Kwa hiyo utahara wa nguo zetu na miili yetu ni jambo linalohitajika kisheria. Isipokuwa usafi huu wa nguo, viwiliwili, kama haukuambatana na maadili mema na kuitakasa nafsi, hauna maana yoyote. Nguo safi halafu nafsi chafu, hauna maana yoyote usafi huo. Msemaji mmoja anasema, jamalul wajhi ma qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Jamalul wajhi ma qubhi nufusi, uzuri wa nyuso za watu, viwiliwili vya watu, lakini uzuri huu ma qubhi an-nufusi umeambatana na nafsi mbaya, nafsi chafu. Mfano wake kaqindilin ala qabri almajusi, ni sawa sawa na mpagani halafu umemzika, na tunaambiwa makaburi yanakuwa na kiza mule ndani, ukaamua juu ya kaburi la mpagani uwashe taa, sijui litamsaidia chochote ile taa. Kakindili ni sawa sawa na kandili, taa ala qabri almajusi, iliyowashwa juu ya kaburi la mpagani. Sina shaka kwamba mpagani taa ile haitomsaidia chochote. Sasa kuwa na miili safi, nguo safi, lakini nafsi chafu, usafi huu wa mwili na usafi huu wa nguo hausaidii chochote kama haukuambatana na nafsi iliyokuwa safi.